Wananchi wa kijiji cha Kwa Ng'wandu, kata ya Mbwewe, halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani wameamua kuanzisha vikundi shirikishi vya ulinzi na usalama kwa lengo la kuimarisha ulinzi na kurejesha amani ambayo wamedai ilipotea kutokana na matukio ya uhalifu kutokea mara kwa mara kwenye eneo hilo. Wakizungumza kijijini humo katika uzinduzi wa vikundi hivyo, mtendaji wa kijiji cha Kwa Ng'wandu Rosarina Paul na mwenyekiti wa kijiji hicho Shaban Ibrahim wanasema kumekuwepo na matukio ya uhalifu wa wizi wa mara kwa mara wa mali za majumbani na mifugo iliyopelekea vifo na hata majeruhi.
Tumezindua kikundi chetu cha ulinzi shirikishi, kikundi ambacho tunaamini kinaenda kuondoa changamoto zote za uhalifu, sababu hapo nyuma tulikuwa tuna uhalifu, watu walikuwa wanaibua mali zao, watu hawalali, tunahangaika kwa ajili ya vibaka. Kwa hiyo kutokana na kikundi hiki kuzinduliwa, basi ninaamini mambo ya uhalifu yataenda kupungua ama kuondoka kabisa. Kwa hiyo niombe jeshi la polisi kupitia kikundi hiki basi watupe ushirikiano angalau hata mara moja kwa kila wiki kuja kuungana nasi kwa ajili ya doria hizo.
Kuanzia 2021 hadi sasa tunavyozungumza 2023, ina maana zaidi ya watu 4 wamefariki, wamepoteza uhai wao, lakini zaidi ya kesi kama 11, 12 zipo mahakamani, ikiwemo baadhi ya kesi ambazo zilizoweza kutokea wakati wa vifo vile. Kwa hiyo ni vyema tukaona tulianzishe hili, kama tutapewa sapota. Uongozi ni kazi, lakini tukaona tukipata sapota ili tuweze kusaidiana na jamii.
Andinas Kavishe ni mkuu wa operesheni na mafunzo wilaya ya kipolisi Chalinze, anasema wanaunga mkono juhudi hizo, huku wanakijiji wakimshukuru mdau wa maendeleo Isaac Kaugu kukisaidia kikundi hicho vifaa mbalimbali vya ulinzi zikiwemo tochi, sare na filimbi, ambapo pia ametoa mbuzi 100 ili kukiwezesha vikundi hivyo kiuchumi na kufanya kazi hiyo ya ulinzi na usalama kwa ari na weledi.
Leo tumefikia kuja kuzindua vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kila kitongoji, kwa maana ya kwamba kuna sehemu tumeshakwama. Kwa hiyo viongozi wa dini mnao nafasi kubwa sana mnapokuwa kwenye zile nyumba za ibada, hata kwenye shughuli mbalimbali kama hizi, kutoa elimu kwamba kutenda makosa jambo fulani ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Ile elimu ikiwafikia wananchi, maana wakiweza kuyaacha hayo, hata makosa ya jinai pia yatapungua. Na wale vijana mnaokuwa kwa sasa, ni waombe tu, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu kuna msaada mkubwa sana. Tumeshuhudia vijana wengi wanachomwa moto kwa sababu ya matukio ya wizi. Mtu anakwenda kukodi pikipiki, anafika mbele huko anamkaba yule aliyemkodi. Mwisho wa siku anapopiga kelele za wizi, anapigwa moto, anachomwa moto. Sasa mwenzangu, unachomwa moto ukiwa duniani, huko unapokwenda unakujua?
Sasa kama uhalifu unafanywa hapa, paka mtu atoke hapa aende apige ripoti, polisi watoke kule wafike hapa, ule mtu ameshaumia sana. Kama ni mifugo inaibiwa, si imeshavuka hapa iko Handeni? Si kweli? Ndio maana tukakaa chini tukasema kwamba tuanzishe hichi kitu, umeelewa? Tuanzishe kikundi ambacho kitasaidiana na polisi Mbwewe.
Alipoingia kumeingia changamoto ya wizi. Sasa wizi ule unatusababishia mpaka sasa hivi vijana wetu wanashindwa kusoma, kwa sababu hata ukifuga vimbuzi basi vinabebwa, ukifuga kuku, kuku wanabebwa. Mpaka sasa hivi tunaishi bila amani yani.
Nikiripoti kutoka Chalinze, Juliet Ngarabali, Mwananchi Digital.